Habari na karibu kwenye muhtasari wa soko kwa wiki iliyopita ambapo tutakuletea maendeleo mbalimbali yaliyotokea kwenye soko la hisa na dhamana hapa Tanzania kwa wiki ya biashara iliyoishia tarehe 17 Januari. Wiki hii soko la hisa la Dar es Salaam lilishuhudia kushuka kwenye thamani ya mauzo. Thamani ya mauzo iliweza kupungua kwa asilimia 73.26 kutoka bilioni 8.19 hadi kufikia bilioni 2.19. Na tukihamia katika mauzo ya hisa, CRDB iliongoza katika mauzo kwa kuchangia kwa asilimia 87.17 ikifuatiwa na NMB iliyokuwa na mchango wa asilimia 5.54 na NICO ambayo ilichangia asilimia 1.86 ya jumla ya mauzo yaliyopita kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Katika hisa zilizopanda bei kuna TPCC, yani Twiga Cement, iliyopanda bei kwa asilimia 4.44 na kufunga wiki kwa bei ya 3760 kwa hisa moja, ikifuatiwa na AFRIPRISE iliyokuwa na ongezeko la thamani kwa asilimia 2.33 na kufunga wiki kwa bei ya 220 kwa hisa moja. NICO pia iliongezeka thamani kwa asilimia 1.54 na kufunga wiki kwa bei ya 660 kwa hisa moja. Katika hisa zilizoshuka bei kuna DCB ambayo ilipungua kwa asilimia 3.57 na kufunga wiki kwa bei ya 135 kwa hisa. Na tukihamia katika soko la hati fungani, soko la awali, mnamo Jumatano tarehe 15 Januari, Benki Kuu iliingia sokoni ili kufanya mnada wa kuuza hati fungani za serikali za muda mfupi. Katika mnada huu uhitaji ulikuwa hafifu katika hati fungani za siku 91 kwani haikupokea usajili wowote kutoka kwa wawekezaji. Hati fungani ya siku 35 ilipata kiwango cha usajili cha asilimia 100. Hati fungani ya siku 182 ilipata kiwango cha usajili cha asilimia 200 na hati fungani ya siku 364 ilipata kiwango cha usajili cha asilimia 207.11. Hati fungani ya siku 364 iliona kupungua kwa asilimia 0.2123 katika wastani wa riba. Riba ya wastani ilikuwa ni asilimia 12.782 ikilinganishwa na asilimia 12.9943 katika mnada uliopita. Kiwango cha chini cha bei kiliongezeka kutoka 87.75 hadi kufikia 88.53. Tukimalizia na soko la upili, yani secondary market, kulikuwa na ongezeko la idadi ya mauzo, yani market turnover, ikiongezeka kwa asilimia 1487.27 kutoka bilioni 6.2085 ya wiki iliyopita hadi kufikia bilioni 98.5458 katika wiki hii. Hata hivyo, kulikuwa na ongezeko kubwa la idadi ya miamala ikiongezeka kutoka 38 hadi 165. Mauzo yalikuwa zaidi katika hati fungani za muda mrefu ambapo hati fungani za miaka 20 na 25 zilizouzika zilichangia asilimia 83.48 ya jumla ya mauzo yaliyopita kwenye soko hili.